Tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi, ametulinda katika siku zote hadi saa hizi tungali wazima. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Tunaenda jifunza na kabla ya yote tuweze kuomba Mungu. Baba Mtakatifu, uneka mahali pa kuinuka, tunatoa sifa na shukrani zikurudilie kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, jina lako lipewe sifa. Tunataka jifunza, uwe pamoja nasi, neno hili lipate nafasi ndani mwetu. Tunaomba hivi ni katika jina la Yesu Kristo, amena. Wapendwa wasikilizaji, tunaenda jifunza somo ambayo itatuambia unajiandaaje kurudi kwa Yesu mara ya pili. Yaani unajiandaa namna gani kurudi kwake Yesu mara ya pili? Kurudi kwake Yesu mara ya pili mwenyewe aliyazungumuza, mitume wakayathibitisha nao wakayazungumuza, malaika nao wakayazungumuza, hata Yesu akazungumuza dalili za kurudi kwake mara ya pili. Sasa mpendwa, unajiandaaje? Unajiandaaje kurudi kwake Yesu mara ya pili? Maana kwenye kitabu ni cha Yohana 14 fungu lake ni la kwanza, Yesu mwenyewe alizungumuza, msifadhaike mioyoni mwenu, munamwamini Mungu, niaminini na mimi. Akasema kwamba nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi mwepo. Yesu mwenyewe akazungumza akasema kwamba naenda kuandalia mahali, pale ambapo nitakuwa na ninyi mutakuwepo. Je, unajiandaa namna gani kurudi kwake mara ya pili? Sababu Yesu mwenyewe akizungumza haya dalili za kurudi kwake, kwanza akasema kwamba mkitabu yake ni ya Ufunuo 22 22 fungu lake ni la 12, akasema tazama naja upesi. Panasema hivi tazama, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu mwenyewe kasema kwamba nakuja upesi, nitamlipa kila mtu namna ilivyo kazi yake. Je, maandalizi yako iko namna gani kwa kurudi kwake mara ya pili? Sababu kurudi kwa Yesu mara ya pili, wapendwa, kuna wale watakaomuona Yesu wanakimbia, wengine watamwona Yesu wanafurahi, wanasema kwamba kwa kweli siku ya ukombozi wetu umewadia. Wengine kumuona watashangilia, wengine watapatwa na aibu. Je, mpendwa, wewe utakuwa katika nafasi gani? Utamuogopa ama utamuona na wewe unafurahi? Yesu kasema hivi kwenye kitabu ni cha Mathayo ni aya yake ya 24 fungu lake ni la 30. Panasema kwamba hivi wapendwa, panatuambia kwamba ndipo itakapoonekana ishara yake. Acha nianzie juu. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Katika kitabu hiki cha Mathayo, Yesu atakapoonekana mara ya pili, wapendwa, kuna wale watakaomuona wanashangilia, wanafurahi, lakini pana wengine watakaomuona Yesu wanaomboleza. Wewe unajiandaaje? Wewe utakapomwona utakuwa katika kundi gani? Ama wewe utakapomuona utakimbia, utaomboleza? Maandalizi yote tunayatendea ni hapa hapa duniani. Usiwaze kwamba kuna wale wanaosema kwamba huyu sababu amefariki, acha tumuombee Mungu aweze kumsamehe aweze fika mbinguni. Hapana. Yesu, maandalizi ambayo unayo hapa ni ile ndio itakao kusababishia kupata aibu siku ya kuja kwake mara ya pili, ama itasababisha wewe unapata bidii na nguvu ya kurudi kwake mara ya pili. Hapa kwenye tu kitabu ni cha Mathayo 26 fungu lake ni la 64, yaani 26, haya yake ni ya 64. Yesu kasema hivi, Yesu akamwambia, wewe wasema, lakini nawaambieni tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Yesu akiwa akizungumza aliwaambia kwamba tazama, Yesu mwenyewe akawaambia kwamba umesema, lakini nawaambieni tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Yani tuzingatie somo, unajiandaaje? Yani maandalizi yako yakoje, yako namna gani kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, mpendwa? Ama umesikia ni kama hadithi tu ambaye yani ni kama tuseme tunazungumza kama ni teatre ambao unazungumza labda hiyo tu eti Yesu atakujaga, hatakuja tu. Hapana, ni lazima maandalizi yawe, yani maandalizi yote ni hapa hapa. Kwenye kitabu yake ni ya Marko, Yesu mwenyewe, yani hapa tunasoma tu ahadi ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kitabu ni cha Marko 16, samahani, Marko 13 fungu lake ni la 26. Panasema hivi, hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Yesu hata kuja, yani kuna andiko yenye Yesu wa mitume wake walikuwa wakimusubiria, wakimwangalia akipanda. Malaika wakati walipokaa wakaona malaika na watokea, akawaambia, namna mnavyomuona Yesu akipanda ni vile atakaporudi gisi watamuona. Atakuja, andiko nasema atakapoonekana, atakaporudi mara pili, kila jicho lote, weusi, wazungu, wa hali gani, watamuona akija mawinguni. Atakapokuja, kuna wale, maandiko yanatuambia kwamba kuna wale watakaokuwa na aibu, kuna wale watakimbia. Sasa mpendwa, unajiandaaje? Maana atakapokuja hukumu tayari itakuwa imeanza vizuri, kila mtu atoe hesabu yake mwenyewe. Maana kuna andiko kwenye kitabu cha Ufunuo 1 fungu lake ni la 7, panasema hivi, Ufunuo, tukizingatia fundisho, unajiandaaje kurudi kwa Yesu mara ya pili? Panasema hivi Ufunuo 1 fungu la 7, Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, nao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Tazama mpendwa, yuaja mawinguni, kila jicho lote litamuona. Ni kweli tunajua kwamba kila jicho lote litamuona, iwe yule ambaye atakayekuwa amefariki tayari na atafufuka, kwa maana patakuwa ufufuo wa kwanza na wa pili. Hii ufufuo wa kwanza ni ya wale watakaomuona Kristo, wanafurahi, wanapata ufalme. Lakini watakaopata ufufuo wa pili ni wale watakaoomboleza. Sasa mpendwa, unajiandaaje kurudi kwa Yesu mara ya pili? Ama na wewe umekuwa tu ukiyakamata ambao havina usamani? Katika hii ahadi ya kurudi kwa Yesu ambayo Yesu alikuwa akizungumuza, ninataka nizungumuze kwenye kitabu cha Waebrania ni 9 haya yake ni ya 28. Panasema kwamba kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Wapendwa, maandiko inatuonesha wazi kwamba kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja akizichukua dhambi za watu wengi. Yesu alikuja hapa ulimwenguni kwa ajili ya dhambi zako, mara dhambi zako na dhambi zangu. Maana kitabu cha Yohane wa kwanza 2 haya yake ni ya 2 anasema, watoto wangu wadogo ninawaandikia haya ili msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, ndiye Yesu Kristo, naye ni kipatanisho kwa dhambi zetu. Halafu atakapokuja mara ya pili, sababu alionekana kama na dhambi, lakini kurudi ataonekana tofauti na jinsi alivyokuja mara ya kwanza. Ndio maana unajiandaaje kurudi kwake mara ya pili? Ni swali ambayo ni kila mtu iko tayari kwa kuyajibu. Malaika haya yote malaika waliyathibitisha, wakawayazungumuza kwamba kitabu yake ni ya Matendo ya Mitume. Malaika nao waliathibitisha kurudi kwa Yesu mara ya pili, akizungumuza wakiambia wakina mitume walipokuwa wakimuona Yesu namna alivyokuwa akipaa mbinguni. Matendo ya Mitume 1 fungu lake ni la 9, panasema kwamba akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa akikaza macho mbinguni, yeye alikuwa akienda zake. Tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Mitume wa Yesu walipokuwa wakitazama Yesu, malaika aliwaambia, namna muona gisi iko na paa ni vile mtakavyomuona. Sasa mpendwa, unajiandaje kurudi kwake mara ya pili? Mpendwa, inatubidi, inatuomba maandalizi yetu yawe muhimu, yawe sahihi. Na mitume walifundisha wakionesha watu kurudi kwake mara ya pili, na ndiyo shabaha ya ujumbe tunao.
Ya kuonesha watu wajiandae, wawe tayari kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Paulo mwenyewe aliweza kuwa akifundisha kwamba namna Yesu atakavyokuja kwenye kitabu cha ni Wathesalonike wa kwanza 4 fungu lake ni la 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa wale wanaofanya maandalizi sahihi, wale wanaofuata Kristo, kwamba Yesu atakaporudi mara ya pili, panazungumza kwamba parapanda itakapolia, waliofia katika Kristo watafufuliwa kwanza. Wale wanaoishi katika maisha matakatifu watafufuliwa kwanza. Mpendwa, wewe unajiandaaje kurudi kwa Yesu mara ya pili? Akathibitisha tena haya kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza 15 haya yake ni 51, 51. Panasema, angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Hapa wapendwa, maandiko inatuonesha wazi Kristo atakapoonekana mara pili, huu mwili wa dhambi, huu mwili ambao tunavaa utabadilika, hautakuwa tena huu, hapana. Maana huko hakutakuwa kulia na kusaga meno, yaani huko ni furaha. Lakini wale watakaoishi katika maisha machafu ambao hawajali, maandalizi yao ni yani haiko sahihi kwa wale watakaorudi, yani kwa maandalizi ya kuja kwa Yesu mara pili, hawa wataomboleza, watalia, yani wao mwishoni ni kukosa uzima wa milele. Sasa mpendwa, wewe unajiandaaje? Maandalizi yako yakoje kwa kurudi kwake mara ya pili? Inatubidi tuweze kujiandaa vizuri, maana kurudi kwake mara ya pili kuna wengi ambao watafurahi na kushangilia, wengine kwamba wataomboleza. Kitabu yake ni ya Wafilipi ni 3 haya yake ni ya 20. Panasema kwamba kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo atakayetubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Wapendwa, yani kujiandaa kwa Yesu mara ya pili ni vizuri sana. Tena inatuomba nguvu ya kutoka mbinguni, maana maandiko inatuonesha wazi kwamba kwa maana sisi, yani ni kama sisi tuko wageni hapa duniani, sisi tu wageni, lakini makao yetu mazuri ni mbinguni. Lakini katika hiyo makao, yani inafuatana na jinsi utakapokuwa umejiandaa. Hii makao yetu ya mbinguni inaone, yani jinsi utakapokuwa umejiandaa hapa ni litasababisha unajiandaa na wapi? Na mbinguni. Kwa hivyo mpendwa, maandiko inasema kwamba sisi tu wapitaji, maana wenyewe, yani Pale tunapoishi, yani makao yetu ni huko mbinguni. Kutoka huko tena Kristo ambaye atakayetubadili katika mwili huu ya unyonge, ya udhaifu, tuvae mwili wa utukufu kama wa Kristo. Tutauvaa kulingana na gisi maandalizi yetu yamekuwa hapa duniani. Kitabu yake ni ya Timotheo wa pili 4 fungu lake ni la 8. Panasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliolipenda na kufunuliwa kwake. Maandiko, Paulo anazungumza kwamba amevipiga vita vizuri, yani maandalizi yake yalikuwa sahihi. Amevipiga vita vizuri, mwendo ambao amekuwa nao ameumaliza. Tena kitu ambacho anazungumza, nimeilinda imani ya kwamba baada ya hayo nimewekewa taji ya haki. Yaani huyu wamojawapo wale ambao wanaorudi kwa Yesu mara, wanaosubiri kurudi kwako mara ya pili. Paulo yuko miongoni mwa wale watakaofurahi na kushangilia kurudi kwa Yesu mara ngapi? Ya pili. Anasema kwamba sio yeye mwenyewe bali na wale wote watakaolipenda neno la Mungu na kulitii, nao watakuwa miongoni mwa wale watakaomsubiri kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kitabu hiki tu ni cha Tito 2 fungu lake ni la 13, panasema kwamba tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Yaani Yesu mwenyewe, maandiko yanatuambia kwamba tukilitazamia tumaini lenye baraka, ni lenye baraka mpendwa. Tena hile ambayo Yesu mwenyewe anajikokotea, ambayo sisi tumiliki, yani tuko tunamilikiwa pamoja na Kristo. Sasa mpendwa, na uko miongoni mwa hawa ambao watakaorithi baraka, ama uko miongoni tu mwa wale ambao watakaomuona Yesu watakimbia? Hapa ni Paulo mwenyewe alikuwa anakizungumza kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Acha tuende vizuri, tuone na Petro. Petro naye alikuwa akizungumza nini kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili? Alafu tuingie kwa Yohana. Maandiko inasema hivi kwenye kitabu cha Petro wa pili, Petro wa pili ni 3 aya yake ni ya 10. Panasema hivi, Petro wa pili 2 fungu lake 3 fungu lake ni la 10. Panasema kwamba lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa shindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufunuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafunuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa Ndani yake. Wapendwa, katika Petro yanatuambia kwamba ni kweli siku ile inavyokuja, yaani vitu vyote vitatoweka. Yaani tunasikia tetemeko, lakini hii siku itakuwa siku ya tetemeko kuu. Yaani itakuwa ya hii dunia tunayoishi, hii dunia maandiko inatuambia kwamba yatagunjwa kama karatasi. Kwa hivi na wewe jilinde, na wewe unajiandaaje kurudi kwake mara ya pili? Maana atakapokuja panasema 13, lakini kama ilivyo ahadi yake, munatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Tunaitazamia hiyo nchi mpya na dunia mpya, lakini ni zaidi kwa wale wanaojiandaa vizuri. Na wewe unajiandaaje? Ndio fundisho tunajifunza kurudi kwake mara ya pili. Na kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, mtume Petro anasema nini? Petro wa kwanza 1 fungu lake ni la 7. Panasema, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mumehuzunishwa kwa majaribu na namna mbalimbali. 7, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, huonekana kuwa wenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Wapendwa, ni lazima tuweze kujiandaa vizuri. Ni lazima tuwe na maandalizi bora ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Sababu yule anayeishi vivyo hivyo tu bila kujali maandalizi yake, yaani Yesu atakuja saa, wakati, dakika tusipozani. Mitume walipenda wamuulize, tupatie, tuambie utakuja lini na ipi dalili za kurudi kwako? Yesu kwanza aliwaambia, mimi mwenyewe sijui siku, hata na ninyi hamjui saa wala wakati. Ninyi ni kujiandaa, maana Baba yangu wa mbinguni ni yeye anayejua siku na saa ya kurudi kwangu mara ya pili. Ni hivi tujilinde. Wakati walipomwendea Yesu, walisikia shauku wakimwambia, na sisi tunatamani, tunataka utuambie ni ipi siku na saa, dalili gani ambayo itakayo kutuonesha kwamba na wewe unarudi, unakaribia kurudi, sababu na sisi tupate jinsi, tupate namna ya kujiandaa kurudi kwako mara ya pili. Kweli walimuuliza swali nzuri sana ambayo na sisi tungetamani, yani hata na wewe hata na mimi tungeweza kumuuliza Yesu. Yesu akawajibu hivi sasa, hizi dalili ambalo zitakalomuonesha kurudi kwake mara ya pili. Kitabu yake ni ya Mathayo, Mathayo 24, panasema hivi, fungu lake ni la 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Swali hili lilikuwa nzuri sana. Waliweza kumuuliza, tuambie hayo yote yatakuwa lini na dalili ya kuja kwako, maana umetuambia habari za kurudi kwako mara ya pili. Sasa dalili gani ambayo itadhihirisha kurudi kwako mara ya pili? Yesu akawaambia, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita, na budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Matetesi ya vita, shida nyingi, njaa, lakini ile bado.
Nanyi kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Oh, Mungu aweze kuturumia sana. Haya yote tunayoona, njaa, vita, shida, matatizo, hayo yote kwamba ni dalili tosha ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Wakati huo watasikia ninyi mpate ziki, na watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana. Hayo yote ni madalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tazama, tayari haya yote tunayaona. Watu watahangaika, yani njaa, vita, shida ni kama tayari tunayaona. Nchi na nchi kupigana, hayo ni madalili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Alafu maandiko yanasema kwamba tutakapoona haya yote yanatokea, tunyanyue macho yetu mbinguni, sababu saa dakika ya wokovu wetu umewadia. Ni kusema vita, tetemeko, hayo yani hayamshitui Mkristo, sababu anajua tayari ni dalili ya kurudi kwa Yesu mara ngapi? Mara ya pili. Inakubidi na wewe uweze kuja sababu haya imanda, yani haya yote tunayaona yanatokea. Na wengi maandiko nasema kwamba watasalitiana, watakuwa watu ambao hawapendi wenzao. Ni hivyo wanazungumza kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 fungu la kwanza, eti wakati wa mwisho, siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye mfano ya kumcha Mungu, lakini wakikana nguvu zake. Yani wana mfano ya kumwogopa Mungu, lakini wanakataa vizuri nguvu zake. Hiyo yote ni dalili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Hapa tu kitabu cha Mathayo 24 haya yake ni ya 36. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Yeye ndo anajua siku ya kurudi kwa Yesu, kwake Yesu mara ya pili. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo utakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa maana kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila, wakunywa na kuoa na kuolewa, hata siku ile ilivyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuja kuja kwake mwana wa Adamu. Siku za Nuhu tunazijua vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo. Nuhu, Mungu alimpatia kazi ya kuweza kuhubiri, akawaambia watu waingie katika safina, lakini watu walikataa. Ikafika wakati Mungu akaruhusu Nuhu atie wanyama katika safina. Ni kweli Mungu aliyakubali kwa sababu watu walikuwa wamekataa. Vile vile jinsi ilivyokuwa mvua ilinyesha, waliona kama ni uzee ambao umemsumbua Nuhu, lakini Mungu kwa sababu alikuwa na lengo, na hiyo lengo ni lazima na sisi tufikie. Kwa sababu walipuuzia, hati ikafika wakati mvua ikanyesha, walikuwa na hawavijue vizuri. Anasema sasa, jinsi vilikuwa siku ile na njoo vile na kwa sasa itakuwepo. Watu wanasikia habari za kurudi kwa Yesu mara ya pili, hawayajali, wanayapuuzi. Jua kwamba tayari na Yesu naye Anafika. Unajiandaaje sasa? Ama na wewe unavikamata kama siku za Nuhu? Maana tayari gharika, mvua ilinyesha, wakazama wote wakaangamia kwa kupuuzi. Na sisi maandalizi yetu yakoje kwa kujiandaa kwake mara ya pili? Kitabu yake Luka 21 haya yake ni ya 9. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutufikia kwanza, lakini ule mwisho hauji kwanza, hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na tetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla hayo yote haijatokea, watawakamata na kuwaudhi, wakiwapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua gerezani, ya kwamba na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutafikiri fikiri kwanza kutakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa cha hekima ameundama nayo wala haipiga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Maandiko wapendwa, inatuonesha wazi, inatuambia dalili za kurudi kwake Yesu mara ya pili. Kwanza kutakuwa kusalitiana wapendwa. Jiulize, yaani maandiko inatuonesha wazi hizi dalili tosha za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Sasa wewe unajiandaaje? 25. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi ziki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa habari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomuona mwana wa Adamu akija katika mawingu pamoja na nguvu na utukufu wingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkavinua vichwa vyenu mbinguni, kwa kuwa wokovu wenu umekaribia. Mungu aweze kutubariki sana. Wapendwa, maandiko yanatuonesha wazi hizi dalili tutakazoziona: njaa, vita, tetemeko la ardhi, watu kuuana, yani kila uovu wote, kila njia zote. Kitu ambacho tutakachoona, tutatenda mambo mawili. Kwanza ni kuchangamka. Pili, tukijua kwamba tayari saa ya wokovu wetu imefanya nini? Imewadia. Tayari haya yote tunayaona, haya yote tunayasikia, yaani vita, tetemeko, kila kitu cha ardhi yote tunayaona, watu kuuana, watu kusalitiana, sote tuko washahidi wa mambo hayo hapa kwetu duniani tunapoishi. Haya yote tunaiona. Kinachosalia tu ni kujiweka tayari, kunyanyua macho yetu mbinguni, tukijua tayari saa ya wokovu wetu umekwisha kuwadia. Lakini kitu kitakachofika kwanza, tutakuwa tumejua tayari hukumu yetu, hukumu na malipo imefika. Pale kutakuwa watu wamoja watakaopata mbinguni na watu wengine watakao kwa wamekosa mbingu. Kwenye kitabu yake ni ya Mathayo ni 16 fungu lake ni la 27. Panatuambia hivi: kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapolipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Yesu kuonekana mara ya pili, kurudi kwake mara ya pili, atakuja analipa kila mtu kadiri alivyotenda, kila mtu kadiri ilivyo kazi yake. Yeye ndio, yani atakuja na mshahara. Je, wewe umetumikaje? Maandalizi yako yakoje? Sababu yeye kukuja, atakuja analipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Hapa tu kwenye kitabu tu ni cha Mathayo 25, Yesu anasema tena makundi mawili. 31 panasema kwamba hapa atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale waliokuwa mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Ukisoma pembeni nao watakuonesha yengine kundi ambayo inafananisha kama mbuzi. Yaani kurudi kwa Yesu mara ya pili, atakuja anatenda kazi ya kuwaga, yani ya kuwachagua, ya kuwagawa watu sehemu mbili. Wale waliomtumikia kwa bidii, kwa nguvu na utukufu, kwanza atakuwa akiwapatia ufalme wa mbinguni. Wengine watakuwa tayari na wako iko na hukumu ya kuangamia milele. Sasa wewe unajiandaaje kurudi kwa Yesu mara ya pili? Sababu atakuja na kulipa. Haya yake ni hapa kwenye tu kitabu cha Mathayo 25, tusome haya yake ni 46. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Hii ni mshahara ya watu wa aina mbili. Ya kwanza, na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Na wewe maandalizi yako yakoje? Maana hapa tunaona hii maandalizi ya wamoja kupata ufalme wa mbinguni na wengine tayari kuangamia. Inafuatana na maandalizi yako namna ilivyo. Alafu tutasoma tu andiko moja, alafu tuone namna ya kujiandaa, na hapo tutakuwa na tuko na kimbilia kuweka timisho letu. Kitabu yake ni ya Ufunuo 20 fungu lake ni la 11. Panasema hivi kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na malaika na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Wapendwa wasikilizaji, Yesu atakapoonekana mara pili, maandiko yanasema kwamba vitabu vitafunguliwa. Yesu atakapokuja, yani kwa sababu mambo yote tunayotenda yanaandikwa kwenye vitabu vya mbinguni. Vitabu vya mbinguni kuna vitabu vitatu. Cha kwanza ni cha uzima wa milele, cha pili ni cha mauti, cha tatu ni cha ukumbusho. Malaki 3:16 inatuambia kwamba wakati wana wa Mungu waliposemezana, Mungu alitega sikio, halafu kitabu cha ukumbusho kikaandikwa. Ni kusema kila matendo unayotenda tayari yanaandikwa. Kila tendo jema unayotenda Yanaandikwa. Unajiandaaje sasa? Uko katika kundi gani? Ama wewe uko miongoni mwa wale watakaomuona Yesu na kukimbia? Sasa acha tusome masomo machache, alafu na tuko nakimbia mwisho. Inatuambia namna ya kujiandaa, namna tunavyojiandaa, sababu tumeona Yesu atakuja mawinguni, atakuja mara ya pili, na kuja atakuja nalipa kila mtu kulingana na gisi alivyotumika, ya kwamba atakapokuja wamoja ni kupata uzima milele na wengine ni kuangamia. Sasa namna ya kujiandaa, unajiandaaje? Kwanza, yani ni njia chache ya kujiandaa kurudi kwa Yesu mara ya pili, sababu masomo mengi tumesoma inatuonesha waziwazi kwamba Yesu atakuja. Kitabu yake ni ya Matendo ya Mitume 3:19, 19. Panatuambia tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanatuambia kwamba hii ni maandalizi ya kwanza, tutubu, tugeuke. Yani hiyo ndo maandalizi muhimu ya kwanza, ni kutubu, pili na kugeuka. Hiyo ni maandalizi tosha ya mbingu ambayo Kristo anahitaji kwetu, ya kutubu na kugeuka. Maandalizi mengine hapa tuko tu namna ya kujiandaa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tumeona kujiandaa kwa lazima ni kutubu. Nyingine kwenye kitabu chake ni cha Waebrania 12. Sikiliza namna nyingine ya kujiandaa kurudi kwa Yesu mara ya pili. 12 haya yake ni ya 14. Panasema, tafuteni kwa bidii kwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Hii ni maandalizi nyingine. Ya kwanza ni kutubu. Pili ni kuishi na watu wote kwa usalama. Tatu ni utakaso, ambao mtu ambaye hana haya kamwe hawezi pata uzima wa milele. Yaani hawezi weza kuchunga kurudi kwa Yesu mara ya pili. Inatubidi sasa tuwe na maandalizi mema. Yaani mpendwa, unajiandaaje kurudi kwa Yesu mara ya pili? Hii ni kuishi, yani ni kuwa na amani na watu wote. Mengine ni kuishi kwa utakaso. Petro wa kwanza, wapendwa, Petro wa kwanza ni Petro wa kwanza 1 haya yake ni ya 15. Panasema hivi, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hii maandalizi ya kuwa watakatifu, yani ni kuwa watakatifu katika mwenendo wetu wote, katika njia zetu zote, ni lazima tuwe watakatifu. Wapendwa wasikilizaji, inatubidi tuwe na maandalizi sahihi, tuweze kujiandaa, maana kurudi kwake mara ya pili tayari imewadia. Wapendwa, ni lazima tuweze kujitwika mbele zake, tuweze kufanya mambo manne ambazo itakuwa ni dalili tosha za kutumalizia. Ya kwanza wapendwa, ni kutubu dhambi. Ya pili wapendwa, ni kubadilika. Ya tatu tayari ni kuwa na amani na unatafuta usalama na watu wote. Ya nne wapendwa, ni kuishi maisha ya utakatifu. Haya mambo manne ndiyo inayotupatia bidii Na nguvu ya kuwa tayari na kuweza kumukaribia Mungu na kuweza kuwa na malezi bora, sababu atakapoonekana mara pili, yule ambaye atakuwa na haya yote, mpendwa, ni kukosa uzima wa milele. Jambo jingine ni kuacha matendo ya giza. Kitabu yake ni ya Warumi, kitabu yake ni ya Warumi, kitabu yake ni ya Warumi. Inatuambia hivi Warumi 13 fungu lake ni la 11 inasema hivi, hali tukiendelea tukitia mwisho, panasema hivi naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali muvae Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili na kuuasha kuwa tamaa zake. Wapendwa, fundisho tumekuwa na jifunzi na tuambia UNAJIANDAAJE KURUDI KWA YESU MARA YA PILI. Tumeona tayari Yesu kwa kweli anakuja, lakini hiyo kukuja ni lazima tuwe na maandalizi manne. Ya kwanza ni kutubu, pili ni kugeuka, tatu ni kuwa na usalama na watu wote, nne ni kuwa na utakaso, tano ni kuvua, yani kuwa na matendo mema. Haya maandalizi ndiyo itakayosababisha tunapata ufalme wa mbinguni, lakini dalili yote tosha yamekwisha kuonekana. Mungu atusaidie, atupatie bidii na nguvu ya kuweza kujali katika maandalizi, sababu kukuja kwake mara pili hatujue siku wala saa, ili atakapoonekana sote tuweze kupata ufalme wake. Tuombeni hivyo ni katika jina la Yesu Kristo. Tutaomba. Tunalishukuru jina lako mtakatifu kwa kumekuwa pamoja nasi. Tunakuomba neno lako lipate nafasi ndani mwetu. Tunaomba hivi ni katika jina kuu la Yesu Kristo, amena.